Yes bwana, tupo na MCHOME. Bwana MCHOME, Tabu Ley ameingia mjini.
Bwana, nimemuona Tabu Ley ra. Wasikiza nikwambie mwanangu. Yanga wanajua. Yanga wanajua. Yaani tukiacha unafiki, wale watu wanajua bwana. Yanga wanajua kwa sababu gani? Yaani ukiangalia kinachoendelea mjini mpaka sasa hivi. Yaani unasema zile goli tatu Yanga ndo alishinda. Oya, kuna amsha so poa huko mjini hakufai. Yaani hiyo Instagram ni Yanga tupu. Yaani kwa hivi digital manager, si ndio? Haya, unakuja huyu manager habari, huyu nani Ally Kamwe, afisa habari, yani wale jamaa wako vizuri kinyama ni kuandaa mambo yao. Yaani wale jamaa elimu zao wanazitumia pale, jamaa ni wasomi. Kuna kitu sijawaambia, wale jamaa wamesoma. Kwa sababu ukiangalia wanavyopanga program hatari. Wewe angalia siku ya Baka ilivyoamsha.
Imeenda mjini.
Mimi mwenyewe si Simba imenikamata kiasi kwamba nimeshanunua msuli,
Ehe.
nimeshanunua kibarakashia, nitakuwepo siku ile.
Kwa hiyo siku hiyo unagonga jezi ya Simba na Msuli au Yanga na Msuli?
Mimi ni Simba, takula uzi wangu wa Simba na msuli. Lazima. Nisikilize, hili swala limeenda babu. Hii trending sidhani kama kuna mtu anataka kuiacha. Oya, ni tamu. Hem, niambie pale unaingia. Yala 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 shoko shoko yala yala. Hatari. Yaani wana vitu fulani ambavyo amazing sana. Hatari.
Wewe unahisi ujio wa Tabu Ley utaenda kuamsha hamasa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa?
Yaani wale jamaa walichokifanya kwa sababu wamegundua tumefungwa. Na kama tumefungwa ina maana mashabiki inabidi wafanyie kitu cha kuamsha. Kwanza ile hamasa ni ya mashabiki. Afu mashabiki wakihamasika ndio wanakuja wanaamsha wachezaji na uongozi. Na hicho kitu wamefanikiwa. Mpaka sasa hivi sijaona mshabiki wa Yanga yeyote aliyetoka kwenye media analalamika yale matokeo.
Lakini unaambiwa siku moja imesalia ambayo ni kesho. Hatuna sold out yoyote katika zile tiketi, sijui platinum, sijui mzunguko. Hii inamaanisha nini?
Mara nyingi sold out naionaga kwenye timu yangu. Ni mara chache sana kuona Yanga wameandika sold out. Ila mimi naamini kwamba iwe sold out, iwe sold in, Yanga wataujaza ule uwanja.
Simba juzi wameshindwa, yani mapengo kabisa. Unaona Yanga wakiwa na morali, lakini pia kukiwa na muunganiko mkubwa, kutakuwa na utofauti na wekundu wa Msimbazi Simba.
Yaani Simba wale wa mashabiki tulioingia siku ile, mimi nilikuwepo. Ukiwakusanya wale mashabiki wanakaa jukwaa hili na wanatosha. Yaani upande wa VIPB unaweza usijae. Achana na machungwa, achana na C, achana na A. VIPB wanaweza wasijae. Mimi nachowaambia ni kitu kimoja, Yanga wametuacha mbali sana. Kwanza wanavyojiendesha na wanavyoendesha timu yao, wanaiendesha kisomi sana. Yaani pale Yanga kuna watu wanaumiza kichwa sana. Yaani kuna watu hawapati usingizi kuisukuma ile timu iende. Yaani pale kuna watu wana mahaba ya dhati, na ndio maana unaona mambo yao yanaenda. Sisi pale kwetu kuna watu ambao wanafanya mambo kwa maslahi yao binafsi, na ndio maana unaona mambo yetu yanabuma. Tumekuja na siku ya Kibu Mkandaji ilibuma ile siku. Siku ya Kibu ilibuma, sio tulikufa tano. Kwa hamna tena mtu atakayekuja na siku ya fulani Simba, hamna. Mgeni rasmi tulikandwa siku ile.
Ukiachana na hiyo issue ya Tabu Ley la kesho wanazindua zile jezi waliweza kutambulisha. Naona hapo kesho ndo rasmi sasa zinaingia mtaani. Wewe kama wewe jezi umeionaje, lakini pia jezi yako unaizungumziaje?
In case ya jezi ya Yanga, unajua Yanga wana supplier kit, ndo supplier kit alafu wana designer. Unaelewa? Wana Sheria Ngowi, wana GSM za jezi. So wale madesigner kazi yao ni kudesign. Na Mungu amewasaidia wamepata designer mzuri. Yule jamaa Sheria Ngowi yule ni mwanamitindo. Ile ndo kazi yake. Kwa mimi naamini zile bam bam bamba tu bamba zitakuja, wananchi watachoka. Yani zitakuwa ni kali tu, yani bamba tu bamba. Yani ngoma juu ya ngoma, kwa sababu ukiangalia kila anachokifanya kinakuwa ni bora kuliko kilichopita. Ukiangalia sisi Simba, ushaelewa, tuna kit supplier, designer nani? Mimi mpaka leo sijamjua designer wa jezi ya Simba. Kuna uwezekano ni msemaji wetu na hatujui. Saa nyingine designer wa jezi ya Simba ni Ahmed Ally na hatujui. Sasa utajuaje? Kwa hiyo sasa tunamjua ni Sunderland nani jezi supplier. Lakini designer ni nani? Hajulikani. Ushaelewa? Kwa hiyo kinachofuata ni wanatoa, kama wangekuwa labda na kule wana copyright. Yaani kwamba ukikopi jezi ya msimu na msimu ujao au jezi na hizi kifanano hauzi jezi. Simba tungekuwa tunapigwa copyright sana. Njoo kama ni YouTube ile. Yaani kwamba jezi ya Simba ni kama YouTube, tunapigwa copyright sana.
Jezi yako umeikubali kwanza?
Ni nzuri kwa sababu si ile ile.
Ambao ni
Yale matangazo vipi yani? Hapa umepandanisha katangazo kwa kubwa na lidogo.
Ni tajiri, tajiri akosei, tajiri alitaka iwe more extra. Wajua zile jezi bwana, naweza nikasema yani tajiri amezitawala kwa kiasi kikubwa. So alichokifanya tajiri ni mdhamini, na ndoo ilivyo, ameona more extra pale kubwa ya udhamini. Labda hii more extra ya huku, hii huku. Hii labda sijui tena ni ya udhamini gani, lakini ile more extra ya hapa ya mashindano ya kimataifa. Hii ya huku labda huenda ni ya ligi. So mimi sijaelewa mpaka leo, lakini jezi zetu ni nzuri kwa sisi ambao tunavutiwa na rangi zile. Ni nzuri, ukivaa unapendeza, ila Yanga jezi zao ni nzuri zaidi.
Chagua moja sasa, unapewa jezi mbili, chagua moja, unaondoka na ipi?
Ya Simba, mimi si mwana Simba bwana. Mimi Yanga wananipaga jezi za zawadi, si ziko ndani. Na kesho naweza nikaenda pale kwenye uzinduzi wa jezi zao wakanipa zawadi. Wananchi hawana baya.
Hizo unavaaga wapi sasa unazopewaga kama zawadi?
Napaga mabebi zangu. Mababy.
Tuachane na swala la jezi.
Mimi na mababy wananchi
Lakini si umeoa ndugu yangu?
Sijaoa. Usinigombanishe bwana na watu. Jamani, mimi niko single, achaneni na mwandishi, mimi sijaoa.
Tukiachana na swala la jezi, tuzungumzie swala la kocha wekundu wa Msimbazi Simba. Ameweza kumtambulisha kocha mkuu Benchiko, naambiwa ni kocha wa makombe. Kocha la makombe.
Msemaji.
Umemsikia kwanza msemaji anavyoongea?
Na ndio maana nakwambia msemaji msimu asipopigwa labda mimi nimekaa pale.
Naona nikiza pigwe.
Mimi sianikizi tena, mimi nawakataza wana Simba, huyo shetani tumtoe wa kumpiga msemaji, lakini msemaji anachokitafuta atakipata wallahi.
Shida iko wapi kwa msemaji?
Kocha hajacheza mechi hata moja. Alianza kutuambia Selman Matola, au nikuoneshe hiyo clip? Nikuoneshe. Alituambia Selman Matola ndio kocha bora. Yaani ni kocha wa makocha. Ukiwa na Selman Matola uko na kocha wa dunia, kocha wa viwango vya kila aina.
Huyu Matola ambaye alikuwa anapigiwa kelele hatumtaki Matola.
Wala huyu msemaji wetu. Kwa hiyo sasa kinachomkosti msemaji wetu ameshaanza tena kumsifia Benchika ambaye hatujamuona hata kwenye mechi moja. Bana, wachezaji wetu wamechoka. Msemaji utapigwa kweli. Kocha anaweza kawa ni mzuri, wachezaji wakamwangusha. Kwa mimi nachomuhusia msemaji apunguze mdomo bwana. Huyu kocha hatujamuona mechi zake. Alikotoka kule kwenye timu aliyotoka imefanya vibaya. Yaani ile USM Alger ilishika nafasi ya 12 kwenye msimamo wa ligi msimu ulioisha. Yaani bado nafasi mbili akacheze playoff. So mimi naamini sio kocha mbaya kwa kuwa tumemleta kwa lengo la kimataifa na kimataifa amefanya vizuri. Kwa mimi naamini katika mechi za kimataifa ana uwezo wa kutusaidia. Watakapokuja sasa mechi za ndani, kama atayafanya kama aliyofanya USM Alger, oya msemaji una wakati mgumu sana.
Mbona mnampiki msemaji na sio uongozi ambao umemleta?
Mpaka leo hakuna kiongozi aliyetoka akamzungumzia kocha, ni msemaji peke yake.
Kazi yake ni kusema.
Sasa ndo kazi anayo.
Acha aseme sasa.
Ndo anasema sasa, anasema hadi anapitiliza mwana. Oya, msemaji akiongea, hebu mfuatilie na comment waandishi, mbona mnasikia shoot comment na maoni ya watu. Mwangalie wengine wanamchukulia kama wanamfananisha na Mwijaku na Baba Levo.
Umefika hiyo kusema semaji letu ni chawa.
Chawa.
Chawa nani sasa?
Si wanasema ni chawa viongozi. Kwa hiyo yani anaongea hadi kitu ambacho kikaa chini ukiangalia unasema huyu msemaji katumwa. Haiwezekani aongee ukweli. Yaani unaona kabisa katumwa.
Lakini huoni kama ndo yeye ambaye ameachiwa mikoba yote ya kuweza kuhakikisha kwamba Simba inakuwa salama na inakuwa inasikika masikioni mwa mashabiki, kwa sababu viongozi ni kama ameikatia tamaa, wapo nyuma kula wanamsubiri Ahmad Ally, nenda kamalize.
Aya, viongozi wanamtoa chambo msemaji. Yaani msemaji wamemweka kwanza msemaji yuko karantini. Yuko karantini Mbagala Kanyaji. Kwa baada ya matokeo mengine mimi nadhani kuna sehemu zingine watampiga tena marufuku. Yaani baada ya kwenda Jwaneng Galaxy tukaenda Wydad, sio ratiba iko hivyo eh? Alafu tukageuka na Wydad. Baada ya hizo mechi tatu, wallahi naamini Dar es Salaam msemaji haonekani.
Tumalize na hili MCHOME. Dar es Salaam Yanga Afrika wana hii weekend wanashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Al Ahly, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba mnashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Jwaneng Galaxy mkiwa ugenini. Tuanze na Yanga Afrika ambao wapo katika uwanja Benjamin William Mkapa wakiwa na vigogo wa mpira wa Afrika. Unaiona nafasi ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuweza kuibuka na alama tatu ndani ya uwanja Benjamin William Mkapa?
Why not? Why not?
Wababe wa Afrika wale.
Nisikize nikwambie, Al Ahly amechoka. Al Ahly wachezaji wake ni kama wa Simba wazee. Wamechoka wale wachezaji. Ukikompea performance ya uwanjani ya mchezaji mmoja mmoja na wa Yanga, hata ukiangalia kwenye kikosi bora cha CAF, Yanga Kaingiza wachezaji watatu. Ile mapu imeingia pale mbele. Sio kitu kidogo. Unamwona Max Nzengeli yupo, unamwona Pacome Zouzoua yupo, haya unamwona kuna Yao Yao yupo kwenye kikosi bora cha wiki cha CAF, na Yanga kacheza kafungwa. Ina maana wale wachezaji wa Yanga performance yao iko juu. Huwezi kulinganisha na Al Ahly. Ndio maana mimi nampa advantage Yanga ya kushinda. Kwa sababu gani? Wachezaji wake energy iko juu na performance iko juu ukilinganisha na wachezaji wa Al Ahly. Alafu pili, ana home advantage, hamasa iko juu, mashabiki wameitwa, wameitika, why not asishinde? Mimi kiukweli Yanga akipoteza roho yangu itaniuma sana. Unajua mwanangu, kushindwa kwa mtu anayejituma kunauma sana. Yaani mtu anaamka saa 12 kwenda kutafuta hela, alafu na wewe unaamka saa 7 mchana kwenda kutafuta hela, nyote mkikosa, aliyeamka saa 12 kwenda kutafuta hela anaumiza.
Unamaanisha nini?
Yaani Yanga kwa anavyojituma kwenye mazoezi, kwenye mechi, yaani anapokosaga pointi 3 mimi roho inaniuma sana, wanaumia. Hapana, hapana. Unajua iko hivi, nisikilize. Naomba niruweke wazi. Jamani, weka hivi mic. Naka, jamani, mimi Yanga ikifungwa nakuwa na kazi ya kuwabembeleza watu. Na watu wengi sana kuwabembeleza Yanga ikifungwa. Na si mababy, babies. Mababy ni Yanga. Yaani wapenzi wangu wako Yanga, marafiki zangu wengi ni Yanga. Kwa hiyo Yanga ikifungwa nakuwa na kazi ya mwanangu ndio hivyo mwanangu, sema kwa mama la huyu simu baby jikaze ndio Yanga sasa ikishinda, oya, oya, mimi nakuwa na hai, utapigwa baby, nimekumisi, kumbe Yanga. Baby, nimefurahi, kumbe Yanga kashinda.
Na Simba ikishinda?
Simba ikishinda nafurahi mimi peke yangu, wale wanakasirika.
Kwa nini?
Kwa hiyo bado nakuwa na kazi tena ya kuwabembeleza wale si Yanga.
Tumalize na mchezo wa Simba Sport Club wakiwa ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mara nyingi unasemaga Jwaneng ni mbabe wenu.
Tunapigwa.
Mpira hujaanza unasema mnapigwa.
Tunapigwa sana rekodi ya kutufunga. Katutoa.
Rekodi huwa zinaongea.
Katufunga. Haya, tuachane na rekodi. Katoka kushinda kwa mbabe wetu ugenini kwake, katufunga. Kocha mpya, wachezaji wale wale. Kwa hiyo mimi nachokiamini, hata na wenyewe Jwaneng Galaxy wanajua hichi kitu. Kwanza wenyewe morali iko juu, wanaongoza kundi, si ndio? Hiyo moja. Mbili, wana home advantage. Refa ni wa kwao, mashabiki wa kwao, wenyewe wanachagua wewe Simba ukachezee uwanja gani na muda gani, unamfungaje mtu kama huyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa lolote linatokea, ingawa kufungwa kuna asilimia kubwa. Mimi navyoongeaga hivi ndio watu wanakasirika, huu sio Simba, mimi sio mnafiki. Kama mnataka mpeane moyo na nini, kamsikizeni msemaji. Kama unataka watu wa kuwapa moyo, ana Simba, kama ojini msemaji atawapa moyo. Mimi sina kazi hiyo ya kuwapa moyo watu. Mimi nawaambia ukweli, tunafungwa ni nyie sasa.
Una kazi ipi?
Mkitaka mkubali, na tukifungwa sasa ndio anakujaga Mchome alisema. Mimi nawachana kwa sababu gani? Jwaneng Galaxy ana mwendelezo mzuri katika haya mashindano, na hata mpira aliocheza na Wydad sisi hatuwezi. Hatuwaingii wale wapwa. Unasemaje unashinda? Sikiza nikwambie ndugu yangu, tuache kutiana moyo kinafiki.
Kwani ulitegemea
Yaani Simba katoe sare pale, dunia inageuka hii. Pindu pindu, pindu pindu, mchana unako kiama kinafika.
kusema Jwaneng wanaenda kupata ushindi kwenye mechi dhidi ya Wydad?
Nisikize nikwambie, kabla mashindano hayajaanza ya CAF, vibonde kwenye lile kundi walikuwa ni hawa Jwaneng Galaxy na ASEC Mimosas, na msemaji alituaminisha makundi nani, robo finali zinaingia timu mbili ambayo ni Simba na Wydad. Lakini mpaka sasa hivi wa kwanza amekuwa wa mwisho, wa mwisho kawa wa kwanza. Mambo yamepinduka. Jwaneng anaongoza kundi. Sasa anayeongoza kundi ndugu yangu, kuja kumshusha kumleta chini ni uongo. Utamfanyia hujuma gani? Kwa mimi naamini kitu kimoja, lolote linaweza katokea, Wydad na Simba kubaki au Simba na ASEC Mimosas kubaki.
Kwa kumalizia swali langu la kizushi, Mchome, wewe ni shabiki, ni mpenzi au ni mwanachama wa Simba?
Mimi jamani, mimi sio mwanachama, sina kadi ya wanachama. Mimi ni shabiki mpiga kelele kama walivyo wengine. Na kama wana uwezo wa kunipa kadi waniletee au wanielekeze wapi nitaipata, nitaichukua. Mimi ni mtu ambaye naumia. Mimi naweza nikasema mimi ni mwandamizi. So mimi naamini mimi ni Simba na nitabaki kuwa Simba forever na nitaipigania timu yangu. Ninachowasaidia ni kuongea kitu ambacho hakiwezi na kuonesha madhaifu yetu yako wapi. Okay.
Naumia pia. Simba ikifungwa naumia. Kwani nini? Simba ikifungwa naumia, lakini wale wakifurahi. Unajua Simba ikifungwa, watu wangu wa Yanga wanafurahi. Kwa furaha yao inapelekea na mimi kufurahi. Kwa sababu wale wakifurahi wanaanza kanita location, wewe MCHOME njoo tupige story mbili tatu, tufanye hiki tufanye kile. Bado ni furaha pia kwangu, wananifariji. Yeah.
Shukrani sana.
Haina mbaya. Una swali la mwisho? Ah, asante. Zonga.